Min muujizati Ibrahima, anasema na miongoni mwa miujiza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, jaala Allahu an-nara, kwamba Allah alijalia moto, allati ash'alaha, ambao waliuwasha kaumuhu, watu wake, litaadhibihi, ili wamuadhibu yeye, wa ihlakihi, na wamuangamize. Waliwasha moto mkubwa, thumma alqauhu, kisha wakamtupa, fiha, katika huo moto. Basi Allah akajalia ndio hiyo jaala ay bardan wa salama. Neno jaala Allahu nara bardan wa salama, kwa sababu neno jaala ni kitendo ambacho kinafanya mafulu bihi wawili. Kala taala, na hayo Allah ameyathibitisha katika sura Al-Anbiya aliposema, kalu, walisema wale watu baada ya Nabii Ibrahimu kuyavunja yale masanamu, alipoulizwa akasema kayavunja huyu mkubwa wao, itakuwa ni yeye huyu, muulizeni. Lakini mwisho wakakata shauri vipi? Wakasema harikuhu, muunguzeni, mtieni katika moto, wansuru alihatakum, na muwepate kuwanusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilini, ikiwa nyinyi watu mlioazimia kufanya mambo, fanyeni hili. Basi Nabii Ibrahim akaingizwa katika moto. Kunna ya naru, tukasema kuambia ewe moto, kuni bardan wa salama, kuwa baridi na uwe salama, ala Ibrahim, kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alitiwa katika moto. Pia yupo sahaba, yani mmoja katika hao mawalii, tutaona mbele, anaitwa Abu Muslim Khawlai, na hivyo hivyo aliingizwa katika moto. Waliwasha makafiri. Bwana mmoja yeye anajifanya yeye ni mtume, akajitangaza ni mtume, alafu akaulizwa, yeye unaitakidi vipi kuhusu mimi? Akasema mimi sijasikia lolote swali lako, sijui hata unauliza nini. Akamjibu kama hivi. Ehe, wewe unaitakidi vipi kuhusu Muhammad? Muhammad ni mtume wa Allah. Hasa akachukuliwa akatiwa katika moto, moto mkali, moto unamalizika kuwaka, yani katiwa katika moto, anaonekana anasali, anasali kama kawaida, haumuunguzi moto. Hao ndo wanaitwa mawalii. Lakini kwanza mpaka upate hao mawalii wanaokusudiwa ni wepi, alafu tuangalie bibi yake Abu Zainab anaingia hapa, sawa eh? Kwa maana yeye yumo katika mawalii. Anaendelea basi, min muujizati Ibrahima, anasema na miongoni mwa miujiza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, jaala Allahu an-nara, kwamba Allah alijalia moto, allati ash'alaha, ambao waliuwasha kaumuhu, watu wake, litaadhibihi, ili wamuadhibu yeye, wa ihlakihi, na wamuangamize. Waliwasha moto mkubwa, thumma alqauhu, kisha wakamtupa, fiha, katika huo moto. Basi Allah akajalia ndio hiyo jaala ay bardan wa salama. Neno jaala Allahu nara bardan wa salama, kwa sababu neno jaala ni kitendo ambacho kinafanya mafulu bihi wawili. Kala taala, na hayo Allah ameyathibitisha katika sura Al-Anbiya aliposema, kalu, walisema wale watu baada ya Nabii Ibrahimu kuyavunja yale masanamu, alipoulizwa akasema kayavunja huyu mkubwa wao, itakuwa ni yeye huyu, muulizeni. Lakini mwisho wakakata shauri vipi? Wakasema harikuhu, muunguzeni, mtieni katika moto, wansuru alihatakum, na muwepate kuwanusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilini, ikiwa nyinyi watu mlioazimia kufanya mambo, fanyeni hili. Basi Nabii Ibrahim akaingizwa katika moto. Kunna ya naru, tukasema kuambia ewe moto, kuni bardan wa salama, kuwa baridi na uwe salama, ala Ibrahim, kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alitiwa katika moto. Pia yupo sahaba, yani mmoja katika hao mawalii, tutaona mbele, anaitwa Abu Muslim Khawlai, na hivyo hivyo aliingizwa katika moto, waliwasha makafiri. Bwana mmoja yeye anajifanya yeye ni mtume, akajitangaza ni mtume, alafu akaulizwa, yeye unaitakidi vipi kuhusu mimi? Akasema mimi sijasikia lolote swali lako, sijui hata unauliza nini. Akamjibu kama hivyo. Ehe, wewe unaitakidi vipi kuhusu Muhammad? Muhammad ni mtume wa Allah. Hasa akachukuliwa akatiwa katika moto, moto mkali, moto unamalizika kuwaka, yani katiwa katika moto, anaonekana anasali, anasali kama kawaida, haumuunguzi moto. Hao ndo wanaitwa mawalii. Lakini kwanza mpaka upate hao mawalii wanaokusudiwa ni wepi, alafu tuangalie bibi yake Abu Zainab anaingia hapa, sawa eh? Kwa maana yeye yumo katika mawalii. Anaendelea basi, min muujizati Ibrahima, anasema na miongoni mwa miujiza Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, jaala Allahu nara, kwamba Allah alijalia moto, allati ash'alaha, ambao waliuwasha kaumuhu, watu wake, litaadhibihi, ili wamuadhibu yeye, wa ihlakihi, na wamuangamize. Waliwasha moto mkubwa, thumma alqauhu, kisha wakamtupa, fiha, katika huo moto. Basi Allah akajalia ndio hiyo jaala ay bardan wa salama. Neno jaala Allahu nara bardan wa salama, kwa sababu neno jaala ni kitendo ambacho kinafanya mafulu bihi wawili. Kala taala, na hayo Allah ameyathibitisha katika sura Al-Anbiya aliposema, kalu, walisema wale watu baada ya Nabii Ibrahimu kuyavunja yale masanamu, alipoulizwa akasema kayavunja huyu mkubwa wao, itakuwa ni yeye huyu, muulizeni. Lakini mwisho wakakata shauri vipi? Wakasema harikuhu, muunguzeni, mtieni katika moto, wansuru alihatakum, na muwepate kuwanusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilini, ikiwa nyinyi watu mlioazimia kufanya mambo, fanyeni hili. Basi Nabii Ibrahim akaingizwa katika moto. Kunna ya naru, tukasema kuambia ewe moto, kuni bardan wa salama, kuwa baridi na uwe salama, ala Ibrahim, kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alitiwa katika moto. Pia yupo sahaba, yani mmoja katika hao mawalii, tutaona mbele, anaitwa Abu Muslim Khawlai, na hivyo hivyo aliingizwa katika moto, waliwasha makafiri. Bwana mmoja yeye anajifanya yeye ni mtume, akajitangaza ni mtume, alafu akaulizwa, yeye unaitakidi vipi kuhusu mimi? Akasema mimi sijasikia lolote swali lako, sijui hata unauliza nini. Akamjibu kama hivyo. Ehe, wewe unaitakidi vipi kuhusu Muhammad? Muhammad ni mtume wa Allah. Hasa akachukuliwa akatiwa katika moto, moto mkali, moto unamalizika kuwaka, yani katiwa katika moto, anaonekana anasali, anasali kama kawaida, haumuunguzi moto. Hao ndo wanaitwa mawalii. Lakini kwanza mpaka upate hao mawalii wanaokusudiwa ni wepi, alafu tuangalie bibi yake Abu Zainab anaingia hapa, sawa eh? Kwa maana yeye yumo katika mawalii. Anaendelea basi.